Bila shaka basi umewadia wakati tupate himizo pale kwa kiduchu tu pale, mpendwa msikilizaji, na popote pale ulipo, karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Samahani kwa nimekuahidi kwamba taenenda pale live, lakini kidogo tu pale bila shaka utapata ujumbe huo later tunapozidi kwa pamoja. Fungua nami katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 39 mstari wake wa kwanza. Tusome tu mstari wa kwanza, Psalms chapter 39 verse 1. Soma pamoja nami. Biblia inasema kwamba nilisema nitayachunga maisha yangu nisije nikatenda dhambi kwa usemi wangu. Nitafunga mdomo wangu waovu wawapo karibu nami. Naam, unaposoma katika kifungu hiki jioni ya leo, mwandishi wa Zaburi pale anasema kwamba nitayachunga maisha yangu. Jambo la kwanza pale ni kwamba nitayachunga maisha yangu. Kivipi? Mbona yachunge maisha yake? Sehemu ya kwanza kwamba nisije nikatenda dhambi. Anachunga maisha yake asije akatenda dhambi kwa usemi wake, kwa maneno ya kinywa chake. Naam, tunaposemezana pale kuhusiana na hayo, utapata kwamba mwisho pale anasema kwamba nitafunga mdomo wangu waovu wawapo karibu nami. Huu mdomo ama kinywa ambacho tunacho, usipochunga, mara nyingi unaweza ukakitumia kwa kutenda dhambi, kufanya maovu. Lakini kwa upande mwingine ambapo nasisitiza katika sehemu ya mwisho kwamba nitafunga kinywa changu waovu wawapo karibu. Mara nyingi tumekuwa watu ambao wakati unapanga mipango yako unajipata unasema tu. Unajua saa hizo hujapata ufunuo ama hujaelewa, hujui walio karibu nawe ni kina nani. Mara nyingi watu wasema tu, twafungua vinywa vyetu tu pasipo kuelewa. Na ndiposa basi wakati mwingine kuna vita tunapigana navyo, na kisa na maana ni kwa sababu vita hivyo vimetokana na watu ambao wako karibu nasi, ambao tulisema siri zetu wakasikia. Twalaumu shetani ili hali sisi wenyewe ndio tumealika wale ambao wanatupiga vita. Na hivyo basi, kama vile mwandishi wa Zaburi pale anasema kwamba nisije nikatenda dhambi, of course sehemu ya kwanza kwa kutumia ulimi, na vile vile pia nitafunga mdomo wangu waovu wawapo karibu nami. Jambo ni kwamba hakuna mtu ambaye ni muovu amejiweka kibandiko kwenye uso ukajua kwamba huyu ni muovu. Kwa hivyo basi unapokuwa na marafiki, na ndiposa kwenye Biblia kuna pale Biblia inaongea kuhusu my own familiar friend katika kitabu cha Mithali kwamba yule rafiki wa dhati wa karibu amenitenga, amenifanya hivi na vile. Kwa hivyo utapata mara nyingi kile ambacho kinatukosea pale, kile ambacho kinatupotosha pale ni kwamba tunakuwa na marafiki ambao tutafika mahali twawaambia siri zetu, na mwishowe wanaishia kutupiga vita, wanaishia kutumiwa na shetani. Na ndiposa basi mwandishi pale anasema kwamba nitafunga kinywa changu waovu wawapo karibu. Umesema vile ambavyo unataka kujenga nyumba yako, kumbe ulisema waovu wakiwa karibu wakakuendea kwa mazinga umbwe. Ulisema vile ambavyo unataka kuoa, wakaenda wakakusemea mshene kule, wakakuharibia uchumba wako. Umesema vile ambavyo umefurahia kazini, wamekupatia promotion, wakaenda kwa mazinga umbwe, ukafutwa kazi. Tusije tukasema tu maneno ovyo ovyo. Jua kwamba wakati mwingi twatoboa siri zetu kwa wale ambao ni waovu, na mwishowe wanaishia kutufanyia mambo ambayo kidogo wenyewe hatutaridhika. Mungu akusaidie uwe mtu wa kuziba kinywa changu. Mwimbaji mmoja akaimba akasema kwamba nifundishe kunyamaza. Mungu atufunze kunyamaza, tusije tukatoa siri zetu mpaka wale ambao wanatuwazia mabaya wakasikia na kutupangia tusiyotaka watupangie. Mungu akutende wema kwenye himizo ama ukipenda neno la mavuno jioni ya leo. Mungu atufundishe kunyamaza. Shalom. Make sure chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, weka comment yako pale. God bless you. Napenda zaidi.